Viongozi wa kidini wa kanisa la ACK mkoa wa Magharibi na Nyanza sasa wametishia kuwashurutisha raia kususia huduma za serikali ili kuishinikiza serikali ya swa za kaunti kupambana na ufisadi vilivyo.
Kila kitu bei yake iko juu sana kwa sababu ya corruption, na ikiwa serikali zetu, ikiwa kaunti zetu hazitachukua hatua kwamba sisi tutaita citizens waanze kufanya ile inaitwa civil disobedience, kwa sababu haiwezekani kwamba pesa ziibiwe left, right and center, watu wanatajirika.
Kulingana na viongozi hao ni kuwa ufisadi unazidi kulemaza maisha ya mwananchi wa kawaida, ili hali hakuna asasi zinazowajibika kikamilifu.
There's so much corruption that the people of God are giving up. And even when we have important national conversations like BBI, citizens are quite pessimistic about these initiatives because of the experiences of corruption in our history as a country.
Wakiongeza kuwa wao kama viongozi wa dini hawatakuwa na budi bali kuwatimua maafisa wafisadi ofisini ikiwa hatua mwafaka hazitachukuliwa.
One of the ways we may resort to is to withdraw our support to some of these county governments in terms of financing through taxation and through other means by engaging the public in ejecting some of these people from their offices.
Haikubaliki kwamba ufisadi uendelee kwenye kaunti zetu na kuathiri hali ya maisha ya watoto wa Mungu. Mungu angependa uwajibikaji katika mali ya umma. Hata mambo ya COVID-19, pesa zimevujiwa, pesa zimeibiwa, ugonjwa ambao unaua watu kwa nambari kubwa sana.
Haya yanajiri huku utafiti uliotolewa na shirika la Transparency Kenya likiashiria kuwa taifa hili linapoteza trilioni 1 kila mwaka kwa ufisadi. Daniel Dembede, Runinga Ebru, kaunti ya Vihiga.